Wananchi wa Nairobi, imagine a strip club, club ya wale wanawake wana dance bila nguo katikati ya estate, mahali watoto wanaishi. Majirani wamecomplain, wanaona watu wakishikana, wanaume na wanawake, watoto wao wanajionea maajabu, uchafu yote, wengine mpaka wanaenda kwa first floor, second floor, wanafanya vile vitendo ambayo haifai. Wanawake wana dance bila nguo, wamejionea, wamecomplain. Ndiposa nikaenda ili niweze kuchukua hatua, kwa sababu pia kuna noise pollution inatoka kwa hiyo club, kelele zingine zinatoka ambazo hazifai, wanaume wamejaa ndani. Kweli tulijionea maajabu, tulichukua hatua, tutawafikisha kotini. Hebu watch hii video ujionee maajabu. Na hapa ni Pipeline na hii ni brothel. Mkiangalia vizuri ni brothel, sababu juzi kuna video ilionekana kwenye mtandao ilichukuliwa hapa, mwanaume akifanya vitendo na huyo mwanamke ambayo haifai katika jamii.
We received a complaint about this club operating in a residential area, and it's a strip club. Wewe, it's a strip club ambao neighbors wamecomplain na zile tabia ambazo ziko huku ambazo si tabia ambazo zinafaa. Achana, wewe ni mlevi, achana naye. Achana naye, wewe ni mlevi. Wewe ni mlevi. So chukua exhibit tuweze kuondoka. Nilipata complaint kwamba this is a strip club. Iko kwa residential. Neighbors are complaining. Watoto wao wanafunzwa tabia mbaya. So tumekuja kuchukua hatua ili wananchi wa Nairobi waweze kuishi kwa amani hapa Pipeline. Na
Ndio hiyo katikati. Nani? Hiyo katikati nani?
So hapa ndio hii strip club iko. Yaani nyinyi mnafunza watu tabia mbaya kwa estate. Wanaume nyinyi wote mmejaa hapa. Ah, pole pole. Pole pole, hakuna mtu anawachapa. Pole pole. Hey, hakuna mtu akona shida na nyinyi.
Hata ukichapwa haina shida.
Hey, tulieni, tulieni, tulieni.
Haina shida.
Hakuna mtu akona shida na nyinyi, acheni kutoroka. So, this is a strip club operating in residential area. Wanafunza watu tabia mbaya.